Pesa inayonuka damu, sehemu ya 4. Na FRD Novel. Sauti ya mganga Cheluwa ilirejea masikioni mwangu kama sauti ya radi. Ukionyesha huzuni kwenye msiba huu, utajiri utakutoka. Hakikisha unashiriki kwa furaha kama sherehe ya mafanikio. Nilimeza mate. Moyoni nilikuwa na maumivu makali kuliko risasi, lakini mganga alishasema na sasa nilikuwa mfungwa wa agano la damu. Asubuhi ilipofika nikapanda basi kuelekea Morogoro. Njiani mawazo yalikuwa kama mawingu meusi kichwani. Kila nikipitiwa na usingizi, sura ya baba yangu hunijia, macho yake wazi na maswali ambayo hayakuwa na majibu. Nilipofika nyumbani, hali ya msiba ilikuwa ya huzuni kubwa na ya umasikini wa kutisha. Hakukuwa na mahema, viti vya kukaa havikutosha, baadhi ya majirani walikuwa wamesimama juani na wengine walionekana kugombania hata chai ya maombolezo. Ndugu walikuwa wamechoka, wamekata tamaa. Nilimkumbatia mama, moyo wangu ukitaka kulia lakini macho hayakutoa chochote. Nilikuwa kama sanamu. Kisha nikatazama mazingira yote, kisha nikaanza kazi. Pelekeni hela hizi sokoni, leteni matenti ya kisasa haraka. Niwekee viti vipya vya rangi nzuri, msiba huu usiwe wa aibu. Nitalipa pesa yoyote, sitaki jeneza la kawaida. Waandalie chakula, kila mtu ale, msiba huu uwe wa heshima. Ndani ya masaa machache, mandhari ya nyumbani ilibadilika. Msiba wa masikini ukageuka kuwa hafla ya kifahari. Majirani walishangaa. Watu walianza kugeuza shingo na kunong'ona, Mbona huyu mtoto wa marehemu wiki iliyopita alikuwa anaomba hata nauli ya kutoka Dar? Ameweza wapi kutoa pesa zote hizi? Wengine wakasema, huyu sio kawaida. Hii pesa ina harufu. Lakini mimi nilicheka. Nilitoa pesa kwa mikono mitupu kama waziri wa fedha. Nilivaa suti nyeusi ya kifahari niliyoinunua jana tu, miguu ikiwa ndani ya viatu vya bei mbaya. Sikutembea tena kama yule kijana wa zamani, nilitembea kama mtu mwenye mamlaka, kama mtu ambaye ameshinda dunia. Lakini ndani ya roho yangu palikuwa na mvutano wa ajabu, huzuni na furaha, maumivu na majivuno, masikitiko na ushindi. Nilimzika baba yangu kwa heshima kubwa, lakini kwa moyo uliovunjika vipande. Usiku wa mazishi nilikaa peke yangu nyuma ya nyumba nikitazama anga la giza. Machozi ya ndani yalinilowesha moyo, lakini usoni palibaki tabasamu la bandia. Sauti ya mganga Cheluwa ilinitokea tena kichwani. Pesa inayokuja kwa damu huambatana na roho. Niliinama nikakumbatia begi langu lenye mamilioni, na nilijua huu ni mwanzo tu. Tukutane sehemu inayofuata, riwaya ya moto, Pesa inayonuka damu. Subscribe, komenti na ushare kwa ajili ya episodi zinazofuata.